Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari hii leo ofisini kwake, amesema chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kifamilia uliosababishwa na shughuli za kilimo.
Tarehe 18 mwezi wa tatu majira ya saa 6 na dakika 20 katika kitongoji cha Kamlenga, kijiji cha Sibwesa, tarafa ya Mwese, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Doto Enosi, miaka 35, mkulima mkazi wa Kamlenga, alijeruhiwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na mke wake aitwaye Mande Emmanuel, miaka 30, mkazi wa Kalenga. Chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kifamilia uliosababishwa na shughuli za kilimo, kwani mwanamke ilibainika kwamba alikuwa si mshiriki wa kwenda huko kwenye kilimo, kwa hivyo ikaleta sintofahamu kidogo hadi ilipopelekea huu ugomvi kutokea. Na katika hali hiyo basi mwanamke huyu alimpiga mapanga mume wake maeneo ya kichwani kama nilivyosema, na kumjeruhi vibaya, na alipogundua kwamba anaweza kufariki, basi na yeye alizunguka nyumba ya nyumba yao akapasua kitenge chake akajitundika na amefariki dunia.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linamshikilia Julius Liamkolo, mkazi wa kijiji cha Kapanga, wilaya ya Tanganyika, kwa kukutwa na bangi gramu 250 huku akilima ekari 4 za bangi akichanganya na mahindi.
Ambapo tarehe 19 mwezi wa pili 2022 majira ya saa 7 katika kijiji cha Kapanga, kata ya Katuma, tarafa ya Mwese, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi, alikamatwa mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Julius Yankolo, miaka 63, mkulima mkazi wa Kapanga, akiwa na madawa ya kulevya yadhaniwayo kuwa ni bangi kiasi cha gramu 250. Wakati tukimhoji mtu huyu, yeye alitupa ushirikiano na kusema kwamba yeye ni mkulima wa bangi, na ndipo tulipomtaka aende kutuonyesha hilo shamba, na aliweza kwenda kutuonyesha hilo shamba ambalo lina ukubwa wa ekari 4 alilopanda mahindi, lakini humo humo akachanganya na hiyo bangi.
Pia mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi ili kuweza kubaini masoko anayopeleka bangi hiyo na washirika wake.
Kwa hiyo mtu huyu, mtuhumiwa huyu, kwa sasa tumemshikilia tukiendelea kumhoji ili aweze kututajia masoko yake, lakini washiriki wote walioko tuweze kuwakamata na kuwafikisha mahakamani.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Katavi, jina langu ni Rebecca Kinyunyu wa EATV.